Kutoka nchini Marekani kuna taarifa zinazomhusu msanii nguli wa kuigiza anayejulikana kwa jina la Will Smith kujitokeza hadharani kuomba radhi baada ya kumpiga kibao cha usoni mwigizaji wa kuchekesha anayejulikana kwa jina la Chris Rock. Hii ni NiaMedia kwa taarifa za michezo, burudani na matukio mbalimbali. Endelea kuwa nasi. Habari zaidi zinasema mwigizaji star wa movie anayejulikana kwa jina la Will Smith amejitokeza hadharani na kuomba radhi kwa kitendo chake cha kwenda stejini na kumpiga kibao mchekeshaji ambaye alikuwa ni MC anayejulikana kwa jina la Chris Rock kwa kufanya utani kwa mkewe anayejulikana kwa jina la Jada Pinkett Smith ambaye alionekana kunyoa nywele zake. Jada Smith ana ugonjwa unaosababisha nywele zake zikatike katike, na ndio maana alipoonekana mbele ya hadhara alikuwa nywele zake zikionekana kuwa ni ndogo. Star wa filamu inayotamba kwa jina la The King Richard, Bwana Will Smith ambaye ametangazwa kushinda tuzo ya mwigizaji bora ya Oscar, alipanda tena stejini na kuomba radhi huku akidondosha machozi. Amewaomba radhi waandaaji wa tuzo hiyo na watu wengine, lakini hakumwomba radhi Bwana Rock. Taarifa zaidi zinasema Bwana Will Smith alisema kwamba silii kwa sababu nimeshinda tuzo, ila wakati mwingine sanaa huakisi maisha yetu halisi. Najiona kama baba kichaa, kama wanavyosema kuhusu Mr. Williams wa kwenye filamu. Mapenzi huweza kufanya ukafanya mambo kama chizi au kichaa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo, burudani na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayekwenda kwa jina la Musa Saidi Mjumba. Hadi mara nyingine tena, endelea kufuatilia NiaMedia.